Mpendwa mtazamaji wa Television Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha tafakari ya neno la Mungu. Neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi Mei, siku ya Jumanne. Somo letu la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 22 hadi ya 34. Na somo letu la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 5 hadi ya 11. Nitasoma somo la Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa moyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu, nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Tumaini Television, karibu tena tutafakari neno la Mungu siku ya leo ya Jumanne, ambapo Kristo leo anaendelea kutueleza kwamba anapaswa kuondoka ili Roho Mtakatifu aweze kuja na kutufundisha. Kwa kawaida, mpendwa Mkristo mwenzangu, mtu anapotaka kuondoka anaacha wosia na kueleza kwamba wakati sipo au Mungu akishakuwa amenichukua mtafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na pengine hiki msifanye. Ni mausia ambayo kama mwanadamu wakati mwingine mtu anaweza akayatoa. Lakini leo Kristo anaendelea kutukumbusha kwamba pamoja na kwamba ameondoka, anawaambia ataondoka, wanahuzunika moyoni. Lakini kuhuzunika kwao ni kwamba anapoondoka itakuwaje sasa? Na yeye anawaambia basi pamoja na huzuni hiyo, lakini anakuja msaidizi. Msaidizi ambaye anakuja kututia shime. Msaidizi ambaye anakuja kutupa nguvu. Msaidizi yule ambaye anakuja kutufundisha. Msaidizi yule anayekuja kutuongoza. Na ndiyo tunasema Roho Mtakatifu anaitakatifuza kanisa. Na wewe Mkristo mwenzangu uendelee kujua tu kwamba maisha yetu yanatakatifuzwa, yanaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kristo tunaendelea kukutana naye katika maandiko, tunaendelea kukutana naye katika sakramenti takatifu, tunaendelea kukutana naye katika sala, tunaendelea kukutana naye katika matendo yetu mema, na kukutana naye. Na Kristo mwenyewe katika kutufundisha ametuzawadia Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anakuja na mapaji yake 7, na hasa paji la elimu, paji la akili, paji la nguvu, vikitusaidia kwa pamoja ili kuweza kufahamu ujumbe wa Kristo. Na hivyo Mkristo mwenzangu, leo tunaendelea kualikwa katika maisha yetu ya ushuhuda, tunaalikwa tusimzimishe Roho Mtakatifu. Maana yake tuendelee kutenda mema. Tunapoendelea kutenda mema, anaendelea kutubariki, anaendelea kutuinua, anaendelea kutupa nguvu. Na hivyo Roho Mtakatifu kama mwalimu wa kweli anaendelea kutukumbusha yale ambayo Kristo mwenyewe alituachia, Kristo mwenyewe anataka yafanyike. Na ndivyo hivi leo kwamba mimi na wewe tuko hapa tukishuhudia imani. Tunaishuhudia imani kwa sababu nguvu za Kristo ziko pamoja nasi, nguvu za Roho Mtakatifu ziko pamoja nasi, zikituumba upya na kufanya yote mapya, lakini pia kututakatifuza na kutupa dira pia. Kristo mwenzangu, niendelee kukualika kuendelea kutafakari hili kwamba Roho Mtakatifu anakuwa msaidizi wetu, Roho Mtakatifu anakuwa dira yetu, Roho Mtakatifu anakuwa ngao yetu, kutusaidia kila mmoja wetu kutambua yale ambayo Mungu anataka tuyatambue na kuweza kuyafanyia kazi ambayo tunataka tuyafanyie kazi, lakini pia kuendelea kuyaishi ili mwisho wa siku sote tufikie maisha ya uzima wa milele. Basi nikualike kwa nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu akafanye upya yote, na kwa uwezo wa Ekaristi Takatifu katika siku ya leo, Basi ukaumbwe upya, ukawe mtu mpya, na unapokuwa mtu mpya basi ukawe baraka na ukawafanyie wengine baraka hiyo, na wanapokuwa baraka basi yote yanakuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuleta tafakari ni mimi Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni paroko pia parokia Familia Takatifu Mburahati, lakini pia ni mkurugenzi utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.